Guys, let us support William Ruto as like Luos because hatutaki uongozi rudi kwa Wajikuyu, tunataka uongozi irudi kwa Wajaka. Aje sasa? Ipitie wapi? Kwa fence? Nani sahi anatembea na president? Ni Mjaka. Who is advising even the president? Bado ni Mjaka. Bado why are you being convinced, you guys? Mbona mnaingizwanga box hivi rahisi? Mnaingizwangaje box na hizi maneno zenu? Mnanishangazanga. Ati mna support William Ruto ndio uongozi irudi kwa Luo. For example, hata sahi Raila yuko. Mnafikiria nani atakuja kuwatetea? If kama mnapiga hesabu mnaona kama mtu kama Gladys Wanga can unite people together, nataka kuambia, unaona hawa wenye wako huko kwa William Ruto, those people are in business. They are in business. Hawakuenda huko kusupport Luos wakuwe pamoja because they are the same people. Hebu piga hesabu, niambie hii kiti itarudiaje Wajaluo and the same same Luos are being used to fight their own people. Mtu anakugonganisha na familia yako, alafu anataka kutuconvince ati akisha kupiga na familia yako kuna siku yenye atakupatia uongozi na hakutaki mema. That is the evidence is just telling you that this person do not want good for you. Anyinyi kwani akili nyinyi Wajaka akili mlikuwa mmeuza wapi? Mmeuzanga hizo akili zenu wapi tu mrudishe huko, mrudishwe pesa zenu? I don't understand and I don't even get it. Mwenye okay, when Uhuru Kenyatta was a president, William Ruto alikuwa deputy. Sasa ni William Ruto ni president, deputy bado ni the same, ni Mgikuyu. How are you even being confused? Unajua Kindiki angekuwa Mjaka mngesema hiyo uongozi tunataka tu akitoka achie Kindiki. Mimi sasa niko kiongozi, niko na mtu wangu ama PA wangu, nitataenda kutafuta je mtu wa nje niachie huyu mwenye tumeka na yeye anajua hadi siri zangu. Anza kuhesabu hizo akili zako. Hebu like start tweeting. Start tweeting. Somebody is using your people to fight your own people. And kwa sababu pia na wewe unapenda tumbo yako, utaki mazuri kwa wengine, unataka tu benefit kikwako, and you are just taking that money because, and you are being convinced. And the same people like Babu Owino wenye hata wanaweza kuwa kiongozi, they can even rule the people, are the same people mwenye mna fight. Hata tuseme huyo William Ruto alikuwa anataka kupatia Mjaluo president, atapatia nani? People like Orengo, people like sijui kina Anyang' Nyong'o, sijui people akina nani, these big big leaders. Alafu kitu yenye huniudhi, unapata mtu kama ule Kaluma mwenye mtu hata hizi tafuna miwa, ati pia anatumika kugonga Babu. And the way they are young, they have to call themselves like brothers. Wanga pale anafaa kuita Babu aje kama hata mtoto wangu, sasa sister, mtoto wangu, I want you to get me. Nyinyi ndio mnatumika kugonga watu wenu. Alafu unataka kuniconvince huyu jamaa atakuja kuwapea kiti. Atawaambia hee, mimi nilikuwa biashara na nyinyi. Nyinyi vizuri mnajua venye hii uongozi ya Ruto imekuwa kama Raila alikuwa. They never be friends. Mara wamekosana, mara Raila ameenda State House amepewa pesa, sijui mara Raila amepewa nusu mkate, tumekasirika huko, ati tukaita Raila majina zote, dakika kidogo sijui nini. Like even Raila atasema sasa kama mtu wao hakuwa anatakanga nipumue, lazima tu nimpe kitu, mbona tufichane? Atasema mimi hii kitu hao watu wameninyanyasa sana, mimi siwezi rudisha hii kitu kwa wenye wamenini. You are just being used to cross the bridge. Na kama akishamaliza ku cross the bridge na aende home, you will be forgotten like nonsense. Use those your fucking bitch. Use those your fucking bitch mind kufikiria mjue ni nini. This is the right opportunity mnafaa kutumia. You as Luos mnasema President William Ruto enyewe tunataka Luos kwa kuja together. Sasa mngekuwa mmesha ona mmeenda kumkagawa machungwa katikati. Raila amekufa akawacha watu sijui wengine wanakaaje, mmeenda mkapasua machungwa katikati. Sasa mmeacha mtu mwenye, you have now left the enemy akunywe supu, nyinyi mking'ang'ana machungwa hii side na machungwa hii side. What is not happening? Na mkiwaambia ukweli mnatutafuta mtu abduct. Guys, wake up from your silly dreams. Uongozi hizi rudi kwa Wajaka juu hakuna mtu yenye atakuja kuwatetea huko ndani. The same people yenye mnapiga hapa nje au viongozi wenye mnapiga wenye hamtaki ndio maybe watakuja kwa kiongozi wenye watawezana na huyu jamaa. Lakini zile vitu zenye zimeenda pale zimeenda juu ya tumbo. Nimesema kujeni mnimeze, wameenda huko juu ya tumbo na juu ya biashara, hakuna kitu ingine. Wake up from your silly dreams.